Naitwa Kitala Mpengi Fabrice. Mimi ni music producer, mimi ni videographer, pia ni social activist, pia ni katika muziki wangu sana huwa nagusia sana masuala ya maisha ya Mwafrika, maisha ya Kiafrika, na kwani kwamba najivunia kuwa Mwafrika. Hiyo sio siri. Najivunia kuwa Mwafrika na hiyo kithibitisho ni kwamba ukiingia katika YouTube channel yangu andika Kitala Mpengi Fabrice, ambayo ni jina natumia katika YouTube channel ya kama vile artist au mwanamuziki. Tena nyimbo nyingi na ongelea sana kuhusu mambo na Afrika, yani ya bara letu la Afrika, lango la Afrika ambalo nalipenda sana, ambalo ni chimbuko la binadamu wote duniani. Bara langu ambalo lilifanya mambo mengi sana kihistoria, ambalo lilitawala ulimwengu kwa muda mrefu sana, na mambo kama vile sayansi na teknolojia, mwanzo ya mambo hayo yote hayo ni barani Afrika. Kwa hiyo lengo kuu sana ambapo huwa naimba linanifanya inanisukuma kuimba sana kuhusu bara langu la Afrika, kwanza ni kwamba najua katika maisha Waswahili tunasema kwamba msahau mila ni mtumwa. Ina maana kwamba unaposahau mila yako unajikuta kwamba umekuwa mtumwa wa mila nyingine, na hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinawafanya Waafrika wawe vyenye wapo leo kwa sasa. Sababu kama Afrika iendelei, kama Afrika mambo mengi yanatu sumbua sasa kwamba na maendeleo. Hiyo ni baadhi ya hii vyo kwamba nakutana mtu ameacha mila yake na anaishi mila ya mtu mwingine na anaona kwamba ni kawaida, na ukimuonesha bwana anakuambia unaona hiyo amepitwa na wakati ama nini, kitu kama hicho, ambao ama wengine haelewi iko mambo gani. Na hiyo ni baadhi ya tatizo sugu ambayo inawafanya Mwafrika ashindwe kujielewa, ashindwe kujitambua. Lakini kuna wale Waafrika wachache ambao wameshajitambua wao ni wanani. Unajua katika maisha unapojielewa wewe ni nani, uchezewi ovyo ovyo na mtu yeyote yule. Unajua wewe ni nani na unajua kwamba ingawaje licha kwamba niko katika shida leo, kesho yangu ni nzuri. Na hiyo ndio mwito ambayo katika nyimbo zangu nyingi wanaangazia maswali kumkumbusha Mwafrika wewe ni nani, chimbuko la binadamu wote duniani. Kuna hiyo nyimbo ambayo nagusia masuala hayo, nakutana kuna maneno mazito sana, huenda kuna wengine anaposikia nyimbo hiyo naona maneno mazito anashindwa kuelewa, lakini ukweli ni kwamba katika channel hii tutakuwa tunaongea, tunaambizana, tunafundishana mawili matatu kuhusu Mwafrika ni nani, na itatufanya unapojijua wewe ni nani, unakuwa sana muda kukaa nifanye nini ili niwe nafasi yangu katika ulimwengu. Mwafrika anatakana kuwa katika nafasi yake kama Mwafrika, na sio ya mambo ambayo yanayotendeka katika, kwa mfano nchini Kongo, nchi yangu ambayo naipenda sana, Afrika kwa ujumla. Jirani unasumbua jirani yako, hapana. Hiyo mambo ni mambo ambayo natakana tuifanye kwa mapita na wakati, kama vile Afrika tushikamane kwa pamoja, tuungane, tusaidiane ili maendeleo ya Afrika ipate kuwa faida wa Afrika wote kwa ujumla, pasipokuwa na ubaguzi wote. Sote ni Afrika, Afrika ni mtu mmoja. Na ndio maana leo katika channel A ambayo tulikuwa tumeanza muda mrefu, lakini kwa sasa mara nyingi huwa katika lugha ya Kiswahili wanasema kwamba jirani ni ndugu, na hiyo ni ukweli ya kwa sababu tunapoangalia, tunapoongelea kuhusu bara letu la Afrika, kama jinsi nilikuwa nikisema kwamba msahau mila ni mtumwa, na kuna zile mila na desturi za mababu ambao walikuwa wakifanya, na kutana katika Afrika ilikuwa ni upendo, yani upendo, umoja, ushirikiano. Ndio maana unakutana ulikuwa ukitoka mahali kama hapa unaenda mahali masafa marefu huko, unakutana mahali popote utafika, utapokelewa, utakaribishwa, utakula, utakunywa, utalala mahali pazuri. Mara nyingi ulikuwa ukikunywa, ukikula, unakaribishwa vizuri, unaendelea na safari yako. Mwafrika ni upendo, Mwafrika ni nguvu, Mwafrika ni mali. Hiyo ni baadhi ya maneno ambayo nimeweka katika nyimbo ambayo hivi karibuni pia itakuja. Na naongelea kuhusu jirani mwema kwa sababu gani? Jirani ndugu kwa sababu gani? Na nikiwa kama vile Mkongomani, msanii, mwimbaji, siwezi nikakaa kimya kwa yale ambayo yanatokea katika sehemu fulani ya Afrika. Mimi ni Mwafrika, mahali ambayo nimetoka, nimezaliwa. Na kibaya zaidi ni kwamba inanikumbusha mengi ambayo nimeyapitia ndani, kama vile Mwafrika, kama vile Mkongo, niseme hivyo. Nakutana siku na mchana, usiku kutwa, unalala, ukiamka na ufikiria ni vita, ukisumbuliwa na jirani.
Na jirani ni ndugu. Kama Afrika hatufai kuwa tukipigana kila siku, hatufai kuwa tukirumbana, hatufai kuwa tukizozana, hapana. Afrika ni yetu sote, Afrika ni nchi moja, Afrika ni bara moja ya mtu mmoja ambaye alitakana iwe hivyo kama ilikuwa katika enzi za mababu. Na hiyo ndio maneno wa mambo ambayo wanaangazia sana katika nyimbo zangu nyingi, kwa sababu nikukumbusha tu, kwa sababu ni ukweli ambao huwezi kuubadili wewe. Haitakuwa mzuri huyu jirani ambao unakubali kutumiwa na mtu mbali sana ili utese jirani yako, ndugu yako, kitu ambayo inauma sana. Nakutana ni mawazo ya mtu mmoja ambaye matendo yake yanafanya watu wengi wateseke, wateseke sana. So kweli ni kwamba hakuna shida kati ya Kongo na Rwanda, nchi mbili, shida ambayo inasababishwa na mtu mmoja, lakini unaoteseka ni maelfu ya watu. Sasa kama msanii, kama mwimbaji, unakutana na mambo kama hayo, yanakera, yanauma. Na katika Afrika ambayo tunatarajia Afrika yenye nguvu, Afrika yenye maendeleo, Afrika yenye umoja, Afrika ya mashujaa wa zamani za kale ambao inataka kuchipuka, mambo kama na haya ni mambo ya kukemea. Jirani ni ndugu, jirani mwema ilikuwa ni tabia ya Mwafrika, mtu mwenye upendo, mtu mwenye kusamehe na kusahau. Pamoja na mali ambayo tunayo, kinachohitajika kwa sasa ni kushikamana, kuifanya hiyo mali itufaidi sisi wa Afrika. Kwanza katika nyimbo ambayo niliimba pamoja na baadhi ya wasanii, There is Hope Africa, kunalo tumaini Afrika, ambalo ndoto ambayo nitazamia ni kuishi ndani ya Afrika, sio kuwa na muda, inawezekana. Pili mali ni bara itufaidi sisi kwanza wa Afrika, inawezekana. Lakini tunaposahau mambo na vita kwanza, tunaposahau mambo ya kubali kutumiwa ili tuwatese ndugu zetu wa Afrika. Maendeleo ya Afrika ni muhimu sana. Kumbuka, mali yetu inatajirisha nchi nyingi za hii dunia. Hiyo ni kitu ambayo inajulikana vizuri. Lakini vijana tunazidi kuteseka, kazi hakuna, mali yetu inaenda tu siku na mchana tukiangalia. Inatengeneza viwanda nchi zingine, vijana wengine nchi wanapata makazi, nchi kama vile China ukutana, wanakuambia kila kijana China yuko na kampuni, wengi wana makampuni zao. Bidhaa nyingi unakutana kutoka ni Afrika, barani Afrika. Maanisha sisi vijana wa Afrika tulitakana tuwezeshwe, tufanye mambo mengi makubwa. Hatuna wakati wa kufanya kitu ambayo inaitwa research ama utafiti. Kwa sababu gani? Kila siku ni vita, matatizo. Sasa ni kitu ambacho nakutana inauma na sio mzuri ukaendelea kurudilia kile kitu moja kila wakati kila wakati, kwamba ni muda wa Afrika kuamka, kuamka na kuangaza, kuamka na kutawala tena, kwa sababu Afrika ilikuwa ni nchi tawala toka zamani, nchi ya wafalme na wa malkia. Mwafrika ni nguvu, Mwafrika ni mali, mwenye upendo tele kama mchanga wa bahari, na hiyo ni ukweli. Mwafrika ni mwenye upendo, lakini kwa bahati mbaya tulifundishwa kuishi maisha ambayo sio yetu, na ndio inatufanya wengi wanakuwa wachoyo, wenye wivu, wenye fitina na mambo mengi ambayo tumefundishwa. Ndio maana kusema kwamba mwanzo msahau mila ni mtumwa. Waafrika wengi tumesahau mila yetu na desturi yetu, ndiposa wengine huko kaskazini ya nakutana wanarumbana, wanapigana, mmoja ati mimi ni Mkristo, mwingine mimi ni Muislamu, wanamalizana, huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, shida wanapigana. Sababu ya nini? Madini. Na dini zilianzishwa miaka inajulikana. Wewe na mimi tunajua hii dini ilianza mwaka gani, dini ilianza mwaka gani. Fanya utafiti, hiyo inajulikana vizuri. Sasa ni kitu ililetwa na watu ikafanya vuruganisho wa Afrika, ikavurugana, kitu ambayo haifai, kwa sababu Mwafrika ni nguvu, Mwafrika ni mali, mwenye upendo tele kama mchanga wa bahari, na hiyo ndio kweli. Sasa vile vitu ambavyo tulifundisha ambavyo havitusaidii, ni muda wa Afrika kufikiria tena. Je, vitu gani ninafanya? Niko sahihi kweli? Hapana. Hapana. Mwafrika ni mtu ambaye matendo ilimtawala, matendo mema. Kuona mtu mwingine kama ndugu yako. Kwa hiyo katika nyimbo hii ambayo naenda kuachilia hivi karibuni, audio ya ambayo nimeshirikiana na msanii mashuhuri sana, Mama Bomba shupavu, shujaa mwenye sauti nyororo, Mama Ornella, Mama Caleb, Mama Natasha. Unaposikia nyimbo hiyo, maneno mazito, unaona ya kwamba ni huzuni, ni muda wa Afrika tafakari, kunyenyekea na kurudi nafasi yake. Kama jinsi nimesema, tutaongea mengi sana, tutajadiliana mengi, Hii ni kama vile ya kiingilio, na ni mengi sana tutajuzana, mengi sana tutafundishana, na unapokuwa na swali na kwa comment, unaacha swali yako hapo, utaifanyia kazi, na lengo ni kuelimishana, kusaidiana kimawazo, ili kama vile Waafrika tujijue sisi ni wanani katika dunia hii na nini tunafanya, tunapaswa kufanya, kurudisha kila kitu nafasi yake, kwa sababu mkubwa ni mkubwa siku zote, na mdogo anapoharibu mambo, wewe mkubwa, wewe ndio na akili, ndio mzaliwa kwanza, wewe ndiye naelewa mambo, na mwingine nikirudisha nafasi yake. Ni muda wa Afrika kurudisha kila kitu nafasi yake katika dunia hii, haswa pamoja na kunyenyekea Mungu mbele, sababu ndiyo nguvu na ngao ya Mwafrika.